Anasema hukumuni wa ndani,
He says, judge the inner person.
mhukumu yule aliye ndani yako yule.
Judge the one in you.
Wengi mmejaa kuhukumu wa nje.
Many are full of judging the outward person.
Mashauri mengi ndani ya makanisa ni watu kulaumu, kulaumu.
So many counselings in church, people are blaming and blaming.
Mume wangu yuko hivi, mke wangu yuko hivi, jirani yuko hivi.
The husband is this way. My wife is this way. My neighbor is this way.
Na dhambi hiyo ni tangu Adamu.
And that sin started from the time of Adam.
Je, umekula matunda? Ah, huyo nyoka huyo huyo.
Have you eaten the fruit? No. The serpent.
Ilikuweje wewe umbe nyoka na muweke hapa shambani?
How did it happen that you set the serpent in the fruit?
Ndiye amenidanganya mimi nimekula matunda.
That is the one who was lied to me to eat the fruit.
Haleluya.
Hallelujah.
Huyo mke uliyenipa huyo huyo.
The wife you gave unto me.
Mke naye anasema huyo nyoka huyo huyo ndiye amenidanganya.
The wife too says the serpent is the one who was lied unto me.
Oh, nyoka amekudanganya.
So the serpent has lied unto you.
Hili langu ulilokuambia mimi usile matunda haya,
What I told you, don't eat these fruits.
ukaliacha ukasikiza huyu nyoka.
You forsook and listened to another person here.
Basi sasa Mungu ndio aseme, ah, poleni maana mlidanganywa na nyoka.
So God to say sorry because you are deceived by the serpent.
Akawajua hawa nilipowapa hii amri,
He knew when I gave them the command,
hapa moyoni hawakupokea, walinipinga.
in their hearts they didn't receive.
Ndio maana mdanganyifu alipokuja
That's why when a deceiver came, they received him very easily.
wakampokea haraka. Kuonyesha nilipokuwa nawaambia kuleni miti yote ya shambani hapa, lakini huu waonekana mzuri huu,
Showing when I was telling them to eat all the fruits in the garden, but this sounds to be so good,
lakini msile matunda yake.
but don't eat the fruit from this tree here.
Unaonekana mzuri kabisa mti huu, lakini matunda yake msile.
It seems to be, it seems so good, but don't eat from this fruit.
Hapa moyoni walipinga.
In their hearts they opposed. Really.
Baba huyu miti yote lakini huu tusile.
This father here. All the trees, but why not this one here?
Hapa moyoni hawakukubali, hapa moyoni hawakutii, hapa moyoni walipinga.
In their hearts they never accepted. They didn't obey in their hearts. They opposed in their hearts.
Ndio muovu alipokuja wakawa hawana uwezo wa kumpinga.
That's why when the evil one came, they didn't have the power to resist him.
Ah, walisema ana ni kweli, huyo Mungu alitudanganya kweli huyo.
They said it's very true. God really lied to us.
Alijua tukila tutapata akili ya kujua mema na mabaya.
He knew once we eat, we'll be very wise to know evil and good.
Walipoulizwa, angawa hukumu yule wa ndani,
When they were asked, at least to judge the inner person.
Baba tusamehe, tulikosa, tulikula.
Father, forgive us. We went wrong and ate the fruit.
Maana uliposema tusile, tulikuwa na maswali, mbona miti yote lakini huu ulio mzuri mno anasema tusile?
Because when you said we should not eat, we had so many questions. Why accept this tree here?
Wakakosa kuhukumu yule wa ndani, wakahukumu wa nje, nyoka amenidanganya.
They failed to judge the inner person. They judged the outward person. The serpent lied unto them.
Adamu naye akasema huyo mke ndiye amenidanganya.
Adam too said, the wife has lied unto me.
Ndio hukumu ikaingia sasa.
That's when judgment came in.
So hukumu inakaa ndani ya mtu kwa kutohukumu ya ndani mwako hapo.
So judgment normally abides in someone for not judging the one in you.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini kila mmoja katika maisha akaajaliwa kuhukumu yule wa ndani, wokovu unakuwa kwa kila mmoja, na Yesu atafanya kazi ndani ya kila mmoja.
But everybody in life should be enabled to judge the inner person. Salvation will be in everybody. And Jesus will work in everybody.
Haleluya.
Hallelujah.